Meanwhile, heavy rains continue to wreak havoc in the country, with the latest victims being 5 people who lost their lives in Embu County following heavy flooding in the area. These as hundreds of passengers remained stranded along Maralal Wamba Road in Samburu County after River Barsilinga burst its banks. Bramwell Bwire with that story.
Side of the heavy rains pounding the country is being felt, with deaths, displacements, loss of livelihoods and disruption of transport top of the list. In Embu County, 5 people have been reported dead in different incidents after heavy rainfall that is being experienced in the county.
Tumekuwa na cases ya drowning. Mbeere South tumekuwa na watu wawili wameaga kwa sababu juu ya maneno ya flooding. Mwea watu wawili wameaga kwa sababu ya flooding. Embu West pia tumekuwa na case moja, na pia tuna monitor na tunaangalia sana zile areas ambayo tunasema ziko prone for landslides.
Elsewhere, the heavy rains being experienced in Samburu County have led to River Barsilinga bursting its banks and flooding the Maralal Wamba Road. Passengers using the road were left stranded and now calling on the national government to speed up the rescue operations.
Tumekaa hapa kwa masaa 5 kwa hii barabara, hakuna mtu ambaye anapita. Tunauliza serikali, Ruto uko wapi? Tafadhali, tafadhali kuja utusaidie. Sisi ni wakina mama. Mpaka sasa hivi tumewasha watoto nyumbani, hakuna mtu amewasaidia. Tafadhali serikali utusaidie, utusaidie tafadhali. Angalia hii gari yote kina mama tafadhali. Angalia wote ni wasee na wamama na vijana, tunajitafutia tafadhali. Tunaomba mtutafutie hata kadaraja kidogo tafadhali tu mtusaidie.
And in Kiambu County, thousands of displaced persons received relief food and beddings from county government and development partners, with those still in risky areas being asked to relocate to safer grounds.
Gavana wetu Wamatangi wa Kiambu alitusaidia na makazi kwa shule ya Kawendani. Tunasaidiwa na chakula, tulipewa mahali pa kulala, tunapewa mablanketi. Ametusaidia sana.
So far we have 5 camps in Ruiru mainly and Gatuanyaga. So from here we are going to Gatuanyaga to assess the situation and also give beddings and mattresses, and also food stuff.
And in Kilifi County, the National Assembly Committee on Budget Chairman Ndindi Nyoro now wants the National Treasury to utilize some of public resources not approved in the budget to cushion Kenyans in the wake of deaths and destruction of property due to floods in the country. Nyoro says that the law allows the National Treasury to spend monies not approved in the budget-making process by the Parliament in times of emergencies to save lives.
Mimi kama chairman wa budget nataka nieleze na the National Treasury ambao tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Hata kama pesa haiko kwa bajeti, nyinyi tumieni, kwa sababu katika sheria ya Kenya iko article tunaita article 223 ambayo tukipata emergency mnaweza tumia fedha yeyote ya serikali bora isipite 10% ya budget, mtuulize baadaye tuwapitishie.
The weatherman says the ongoing rains will continue before subsiding. Bramwell Bwire, KTN News.